Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, wajumbe wa kamati ya usalama wa mkoa, viongozi wetu wa mwenyekiti wa chama wa mkoa, viongozi wa siasa, viongozi wetu wa dini na wajumbe wote wa kamati ya afya ya msingi ya mkoa. Kama ambavyo viongozi wetu walishatoa maelezo ya awali ya mwelekeo wa hili swala zima la chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19, sisi ambao ni wasaidizi wao katika sekta hii ya afya hatukuwa na weekend kimsingi, tulikuwa tukiendelea na maandalizi chini ya uongozi wao na maelekezo yao, na taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba tumeviandaa vituo 28 vya kutolea huduma za afya ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuanza kutoa chanjo kwa hiyo kesho tarehe 3 Agosti mwaka huu 2021, ambayo katika halmashauri chanjo zishafika katika halmashauri na sasa hivi wanaendelea na zoezi la usambazaji kwenye hivyo vituo, na kwa halmashauri nyingi ni vituo vitatu kwa kuanzia, lakini hapa mjini kwa sababu ya sababu alizotaja kiongozi kuna vituo 7. Kwa hiyo na tunashukuru pia kwamba wananchi wameonyesha mwitikio mzuri wa kujiandikisha na utayari. Tunapokea simu kutoka sehemu mbalimbali watu wakiulizia chanjo. Kwa hiyo ukubali wa chanjo tuna ni mzuri na wananchi wameelewa na wako tayari. Na sisi kama wataalamu wasimamizi wa sekta hii tuko tayari kuwahudumia. Maelekezo yaliyotolewa ni ya kujiandikisha kupitia kwenye mtandao, utapewa linki, lakini vile vile maagizo na maelekezo yaliyotolewa hapa tutayazingatia kwamba wale watafika kwenye vituo na vigezo, tutaangalia utaratibu wa kurahisisha hili zoezi zima la uweza labda kuwasajili pale pale sisi kwa kuwasaidia au kutumia hata paperwork sehemu ambayo hakuna mtandao. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba huduma zitaenda sawa, na vile vile tuwahimize wananchi si kwamba hii zoezi ni endelevu, isiwe kwamba labda kama chanjo zinaisha kesho, kwa sababu pia walikuwa wengine wakijisajili kwa tarehe, ni nzuri wakazi maintain zile tarehe zao, sisi tukaunganika tuwe wengi sana katika vituo katika siku moja. Bado chanjo tulizonazo tunaweza tukachanja kwa siku kadhaa tu, na vile vile tuna maelekezo ya serikali kwa tutaendelea kupokea chanjo zaidi na zaidi. Ni chanjo salama, na nimetoa maelezo kwamba haiwezekani serikali ilete chanjo ambayo sio salama afu iweke mbele watumishi wake wa sekta ya afya. Nimetoa mfano kwamba kunitengeneza mimi kama daktari kunifikisha hapa, nilianza udaktari kusoma mwaka 2000. Ni miaka 21 ndio niko hapa. Sasa kweli iweze na wako wengi zaidi yangu ni maprofesa na manini, haiwezi kana serikali yote ikafanya uzembe wa namna hiyo. Kwa hiyo tumejiridhisha na sisi tupo tayari kuwahudumia na tutaendelea kupokea ushauri na maelekezo kwa viongozi wetu, kazi mbalimbali, hata wengine mkiwa na observation mbalimbali, tuko tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi, na tunaamini kwamba tutakwenda na tutaweza kudhibiti ugonjwa ambao kimsingi ukiendelea unaweza kuja kuwa na madhara mengi huko mbele katika swala la uchumi na afya na kwa ujumla. Kwa jibu hilo nashukuru kwa swali zuri. Kimsingi uzuri wa hizi chanjo tunazoanza kuzipokea na tutakazozipokea zitatumia mifumo ile ile ya chanjo iliyopo ya mfumo wa chanjo chini ya miaka 5. Kwa hiyo hata vifaa vyake vya kuhifadhia na utoaji ni zile zile, na hata njia za uchomaji ni watumishi wale wale ambao wamezoea kuchoma chanjo zingine.
Kwa hiyo ni ongezeko ya chanjo katika mfumo wetu wa chanjo. Kwa hiyo wala wasipate tabu. Ndio maana tumetumia vituo ambavyo vipo na watumishi ambao wapo. Kwa hiyo hilo tujiridhishe kabisa kwamba, na vile vile tuna maelekezo ambayo tumeshawapa waganga wakuu wa wilaya chini ya viongozi wao, wanaendelea huko uhamasishaji katika ngazi ya wilaya na kueleza kusambaza hizo chanjo na kuendelea kuwasimamia watumishi walioko chini yao. Kwa hiyo kama sio swala la mkoa tu, ni swala la mkoa mzima, wataalamu sehemu mbalimbali. Na sisi pia tutakuwepo huko tukitembea maeneo mbalimbali kutoa msaada pale ambapo utahitajika. Hali ya ugonjwa, bado tuna wagonjwa ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kuwahimiza wananchi kwamba waendelee kuchukua tahadhari ili watupunguzie pia kazi sisi watumishi wa sekta ya afya, kwa sababu afya zao ni jukumu letu. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kujikinga ili kwamba mgonjwa uendelee kupungua, hatimaye tuendelee na mfumo wa kawaida wa maisha na tuendelee kupambana na changamoto zingine mbalimbali ambazo tulizonazo katika sekta ya afya. Kwa takwimu za asubuhi ilikuwa ni watu 900 na wanaendelea hizo ni za asubuhi. Kwa hiyo ukashangaa ifika jioni itaweza kuta hata ni 2000 na kuendelea. Mwitikio ni mzuri, watu wanaendelea na tumeendelea kupata simu mbalimbali kila mahali wakitaka kuelekezwa na tuweka kutoa ushauri na maelekezo. Kwa hiyo kikubwa ninachokiona ni kwamba mwitikio ni mzuri na mimi mwenyewe nitachanjwa. Sasa mimi itabidi kabisa mbonyeze kabisa, mkiangalia waandishi wa habari msije ukasema maji tena. Tukifungue pamoja kusudi tushirikiane kufungua pale kile kivayo kabisa, mchague ipi. Yale labda unaweza ukatuchagulia kwamba katika hivi 10 chanjo hii hapa, tufungue mbele yenu. Kwa hiyo tutakuwa mbele katika hili swala. Taona ya ndio maana tulichohimiza wananchi wale ambao kwa sababu mbalimbali walizonazo hawataweza kuingia kwenda kwenye mtandao, wenye sifa hizo waende kwenye vituo hivyo, watumishi wetu watawasaidia kufanya hicho. Kwa hiyo tuko tayari kuwasajili. Swala la usajili isiwe kikwazo, tutawahudumia. Na kwa wale wanaweza kuingia kwenye mtandao, ukigeuka nyuma tumeweka hiyo link.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.